Ugonjwa umeupata lini?
Huu ugonjwa yani mi hata sielewi yani, kwa sababu nilivyougua nanii hii ndo wakanani ndo wakaniambia
Umegundua lini kama wewe ni mgonjwa?
juzi nilivyolazwa kwa Kairuki, walivyonichukua damu ya hapa wakapima mara ya kwanza, wakasema nani, alafu wakasema ngoja kwanza tupime tena mara ya pili, wakapima mara ya pili ndo wakaninani, alafu nikawa nimeotwa na nani malengelenge, wakasema eti ni dalili za mkanda wa jeshi, lakini sasa hivi yamepona, yamekauka kabisa.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa natumia dawa ya kupaka na nani waliniandikia za kumeza, hata na mimi nashangaa.
Mm. Hii wiki moja tokea uanze kunywa nani, ni kitu gani unahisi,
Samahani, watu waone. Halo, nitakupigia baadaye, niko sehemu mbaya.
kitu gani umepata tokea uanze kutumia dawa yetu mpaka leo? Leo ni siku ya
Nilianza Jumapili, si ndio niliokuja iliyopita.
mm.
Matumizi sikuanza Jumapili, aliniambia nianze Jumatatu, ndo
Mm.
nimeanza Jumatatu ya wiki hii ambayo tunaimalizia leo, ndo nikaanza kunani kutumia hizi dawa na maji nini, lakini zile za hospitalini nilianza nikawa nakunywa, wakaniambia usiache, kila saa 3 na meza kidonge kimoja, na kesho tena naenda Kairuki, kaambia usiache, hata hizi niendelee nazo tu.
Mm. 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 Swali la kuuliza ni hivi, hadi leo ni siku ngapi umetumia?
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, leo Jumaa, siku ya saba.
Siku?
Siku ya saba, jana ya sita, leo nikimaliza jioni, si ndio saba?
Mm. Ni kitu gani umepata ndani ya siku 7?
Nilianza ndani ya siku 7 sijapata kitu chochote zaidi tu huu mguu ulianza tatizo, mguu ndo chimbuko la yote mpaka na kulazwa ndo kupimwa ndo nagundulika nani.
Mm. Mm.
Kila nikashangaa najitunza dokta vizuri, sasa sijui nimeupata kwenye maambukizi, si unajua tena huwezi jua umekatwa au nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini najitunza.
Mm.
Ulianza mguu nani, mi nafanya mazoezi.
Mm. Mm.
Nafanya mazoezi ya mpira ni sasa Alhamisi ile iliyopita ndo nilienda uwanjani tukacheza na watoto wa shule.
Mm.
Nimetoka nimeenda kazini, naambia mwenzangu nasikia mguu unaniuma.
Mm.
Nimekaa hivi kwenye kochi, kazi zangu mimi za kompyuta, ni secretary.
Mm. Mm. Mm.
Na type na type, naambia najisikia nani mguu huu wa kushoto huu mzima wa kulia.
Mm.
Nikaona malengelenge. Ya vimetoka malengelenge mengi, yameanza kidogo mara yamesambaa mpaka huku.
Mm. Mm.
Yanachumuta chu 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 chu. Nikasema ni nini? Jumamosi sikuamka dokta, ikabidi nimpigie mtoto wangu wa kiume akaja kunichukua. Ndio kunichukua usiku saa 6 kunipeleka Kairuki.
Mm.
Kairuki kulazwa, ndio tukapima pressure, sukari, vyote viko sawa nini. Ndio wakasema tupime figo iko sawa, ini viko sawa, ndio wakanipima na damu hii, ndio majibu yanatoka, wananiambia unajua nilishtuka, wakasema kwanza uko tayari.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi nimwite mdogo wangu wa kiume wa mwisho, ndio kumweleza pale wawili, bwana hivi na hivi, lakini usishuke sana, wengi tu wanakuwa hivyo, lakini utaendelea na dawa nini. Nilishtuka, unajua kushtuka.
Mm. Mhm. Okay.
Ndio.
Haya, njoo tena baada ya wiki moja.
Baada ya wiki moja nije tena Jumapili ijayo kwa maana hiyo, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ulivyoona vipi?